Okay, bwana Yusufu leo hii anaitwa na bwana mkubwa Jevit na kuambia kwamba haiwezekani. Nimesikia kwamba wewe na Zeliha mna mahusiano. Yusufu, wamekuamini hawa watoto, lakini leo hii wataka kuwa na mahusiano nao? Hapana, haiwezekani Yusufu, tafadhali na kuomba achana, acha kabisa mahusiano na Zeliha. Unamjua kabisa babako ni muuaji, anaweza kakua. Ila bwana mkubwa Yusufu anakataa kabisa, anambia anko, mimi kumwacha Zeliha haiwezekani, tafadhali anko. Mwisho wa siku bwana mkubwa akaondoka, akamwambia anko, sasa raundi hii mimi naenda mbali kabisa nawe. Lakini anko mtu aliamua sasa kumfuata huyu dogo ajue wapi anapelekea. Sasa huyu dogo Yusufu akaelekea kukutana na Zeliha, akamwambia hivi, anko naye amekataa uhusiano, lakini nataka tuende mbali mimi na wewe. Tafadhali Zeliha, kama upo tayari, mimi nipo kwa ajili ya kufanya chochote ili tuende mbali mimi na wewe. Lakini anko mtu akafika, akamwambia sikiliza Zeliha, asikudanganye hapo, haiwezekani. Unamjua kabisa Hashmit ni mkorofi sana. Ila mwisho wa siku bibi yule kutokana na yale maneno ilibidi tu aondoke, lakini akabaki yule bwana mkubwa Yusufu akazidi sasa kuambiwa, sikiliza, unamjua babako ni mkorofi, tafadhali na kuomba utii maagizo yangu. Sasa kwa upande wa pili huku shuleni hawa wadogo wawili walikuwa wanatumia vikaratasi vya waongo, mara wana vabaya, sijui ni mambo ya ovyo ovyo, lakini kuna kitoto kimoja hiki cha kike kilimwambia shh, tulia, lakini mimi nakuamini. Mwisho wa siku kile kitoto kikamwaga, kwani kwa ni muda wa mapumziko. Sasa hawa wawili wakasema nataka kwenda nyumbani, nimechoka kusoma hapa, wanatuonea, wanatuita sisi waongo, wana maneno mengi mengi. Sasa kwa upande wa pili mamake na David bana anapewa taarifa kwamba bibi Aziza yuko jikoni anakarangiza. Jambo lile lilimshtua sana yule mama. Sasa huyu dada Fidan yuko huko ashangaa mbona dogo zake watokee. Kwenda darasani akuta dogo zake wanalia. Sasa bibi Zeliha naye alitokea kulikoni? Kuna nini? Anambia sikiliza, najua ulipotoka, umetoka kwa Yusufu. Anambia sikiliza, tafadhali naomba ufumbe mdomo wako. Mimi na Yusufu tayari tushaachana. Sasa upande wa pili bibi Fidan baada kuambia vile alifurahia sana, lakini wale wakina dogo janja walipewa mabegi yao ili waweze kuondoka. Sasa upande wa pili nako Vera bana anaingia kwenye 18 za bwana mkubwa Devran. Baada ya Devran kujua kwamba huyu Vera alikuwa anafanya mazungumzo na bwana mkubwa Faruku, nako kubibi alikuwa anataka kuonjelea supu, ila akajisahau kwamba amefunga, ila akampa mmoja mfanyakazi aonje, akasema hii supu iko poa. Naye mamake Devran akafika hapa na kuanza kumwashia moto, washa moto, washa moto, anambia unafanya nini jikoni? Eh, wewe ni mtoto wa mtu mkubwa, si nini nini nini, maneno mengi mengi. Ila bwana bibi yule akamwambia sikiliza, kwani siruhusi kufanya kazi tena, kazi kwenye eneo langu, kwenye kiwanda chetu wenyewe, kwenye kampuni yetu wenyewe, hapana. Mwisho wa siku ile bibie baada ya kuona ameshushuliwa ikabidi aondoke. Sasa kwa bibie yule Aziza ikabidi ajulie hali wadogo zake, akamwambia wadogo zangu wanasemaje, wako poa, lakini naomba wewe na mdogo wako uje hapa, wao wapelekwe kwa Uncle David. Sasa kwa upande wa pili Kuvera naye anatolewa makavu live na bwana mkubwa Devran. Devran anamwambia sikiliza, mimi na wewe kuanzia leo hii basi. Vera anabaki pale anaangua kilio. Huku bwana mkubwa Jemo bana alikuwa anapiga kazi ili apate pesa ili afanye chochote kwa ajili ya bibie Melissa, lakini anaambiwa sasa, sikiliza dogo, acha kuosha vyombo, njoo kuna mchongo wa kazi. Mchongo wa kazi wenyewe ni kwenda kumpa mtu kipigo, kwani huyu dogo anadaiwa pesa. Achukua hizi kikaratasi, kuna maelekezo pamoja na hii simu, maelekezo yote hapo kwa yule bwana mkubwa. Baada ya kumpa maelekezo akasepa, lakini bwana Yusufu alipata kumuona, anambia sikiliza mwanangu, kaa mbali na watu hawa, watu ni watu hatari sana. Lakini bwana mkubwa Jemo anambia sikiliza, fata maisha yako, achana na mimi kabisa.